Sawa, hapa tayari umefika kama nilivyokuambia mwanangu. Sasa nashika sehemu ambayo sijawahi kuishika.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin ya Rabb. Ya Rabbi as'aluka bi asma'ika al-'uzma alladhi idha du'iyat bihi ajabat wa idha su'ilat bihi a'tait. Wa bin-nuri alladhi aqramta nas'aluka Allahumma bi asma'ika al-kamal. Ya wahidu man laysa lahu thani. Anta al-kabiru al-muta'ali. Wa rasulika al-'uzma Muhammadin salawatu wa salamuhu alayhi wa ala alihi al-akhyar. Amma baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia kila laheri kiongozi wetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Almustami'una alkiram, wale ambao mnafuatilia chaneli yetu ya New Nuru Cinema, tunapenda kutoa taarifa kwamba tumefungua tawi letu hapa Kigamboni kwa fundi baskeli au mageti mawili. Kwa hiyo yule ambaye anakaa maeneo ya karibu ya mjini hatakuwa na wasiwasi wa kupata shida kutokana na usafiri wetu na foleni ambayo ipo Vikindu, anaweza kufika hapa Kigamboni. Ukitokea mjini ukivuka tu upate foleni unafika hapa mara moja. Ukitokea Mbagala unafika hapa mara moja. Ukitokea Kariakoo unafika hapa mara moja. Huhitaji mpaka ufike Vikindu. Lakini Vikindu huduma zinaendelea kama kawaida, lakini kwa urahisi tumeona bora tuwasogezee huduma karibu hapa Kigamboni. Kwa hiyo ukitaka kuja hapa insha Allah biidhnillahi tabaraka wa taala, unapiga kwa namba yetu ya simu ya 0714 65 71 73. Narudia tena 0714 65 71 73. Namba hiyo inapita chini hapo katika video hii. Kwa hiyo utapiga namba hiyo, au wewe mwenye matatizo mbalimbali, una mitihani ya kichawi, unahitaji dua, unahitaji kuniona, labda una matatizo mbalimbali ya kiadui, sihri ya aina mbalimbali, utapiga namba hiyo ili tuweze kuonana, tukazungumza, tukasaidiana katika njia za aina mbalimbali, njia za kuondosha. Kama tunavyojua kwamba matatizo haya ya kichawi au adui au kijini hakuna tiba nyingine zaidi ya nguvu za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na nguvu hizo zitapatikana pale yule aliyekuombea dua, ikiwa yeye kwanza ana vitu viwili, ana elimu na yale mambo, alafu ana nguvu za Mwenyezi Mungu, lakini vile vile ana karama na baraka, na mkono wake umeweza kufanya kazi katika hali hiyo kwa muda wa kipindi kirefu. Alhamdulillah, katika kazi hii na miaka karibu 20 sasa, watu wengi wamefanikiwa katika haya. Kwa tunaambia ndugu zetu walio Amerika, walio Qatar, walio Oman, walio Dubai, walio Tanzania mikoani, wanaweza wakafika hapa Kigamboni au wakafika Vikindu Magogo Matatu kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mara nyingi hupenda kuzungumza vitu vya faida, na leo tutakwenda kuzungumza khatari sihri ala albadani alinsan, hatari ya uchawi katika mwili wa binadamu. Hatari ya uchawi katika mwili wa binadamu. Nikisema neno uchawi na maanisha neno ni zito na neno ni kubwa sana. Siku zote nimejaribu kuelezea maana ya uchawi, lakini watu bado nadhani hawajaelewa madhara ya kichawi. Lakini kama kuna mtu ataelewa madhara ya kichawi ndani ya dakika mbili, basi wallahi alazim atatafuta simu au atatafuta mtabibu hapo maeneo alipo, aende akaitoe sihiri ili mradi iondoke, kwa sababu sihiri ni kitu kibaya kabisa. Taarifa sihiri, kulijua neno sihiri kuna upana kabisa, lazima uelewe kwa upana, usio unasema tu silali usiku, naona nyoka, naona vitu vinanitembea, naona sijui hichi, tumboni kuna kitu kinanguruma, nikilala naona nazongwa na wadudu, nafukuzwa na ng'ombe, watu wananijia wamevaa kaniki nyeusi. Hizo ni dalili tu, lakini athari yake sasa huwezi kujua athari ile ya namna gani. Fi lugha, katika lugha, yutlaku sihri fi lughatu ala maani. Uchawi katika lugha umetamkwa kwa namna mbili, sawa? Alkhid'u, sawa, wasar'u walishtimala wa taubatun wa ma latfu wa laqun wa hufiyati ma sababihi sihr. Uchawi ni kupiga mapigo, sawa, kama nilivyoelezea. Uchawi ni kurushiwa, uchawi ni matengenezo, uchawi ni mapigo, uchawi ni mambo ya aina mbalimbali ambayo yanaweza kusababishia wewe ikawa ni mwenye sasa kujulikana kwamba wewe umefanya nini, wewe ndio sasa tayari mwathirika wa huo uchawi. Lakini khatari sihri fil fardi, hebu tuangalie leo hatari ya uchawi katika mwili wako, katika maisha yako kuna hatari gani? Awalaha, hatari ya kwanza ya uchawi anasema Shekhe, imrabatun, ni kuumwa. Yani mtu akipigwa ule uchawi, basi imrabatun, jambo la kwanza ni kuumwa magonjwa yasiyoepukika. Manake unaweza kuwa mzima wewe, lakini ukapigwa jini la kichawi, ukapigwa uchawi, ukaanza kuumwa sasa katika hali mbalimbali, ukasikia kizunguzungu, unaenda hospitali unapimwa vipimo, lakini havionyeshi tatizo. Unafika hospitali unaambiwa bwana wewe, mbona hakuna tatizo? Lakini hakuna tatizo, mbona mimi naumwa? Kumbe ikiwa ni ile hatari ya ile sihiri imekuingia katika njia mbalimbali, sababu njia khufyatun, imefichwa katika njia mbalimbali. Kwa hiyo awalaha imradhu, athari ya kwanza ni kuumwa. Tariqul firashi, na mara nyingi inakuwa tariqul firashi ni njia ya kumpelekea yule mgonjwa akalala kitandani kabisa. Una mgonjwa wako leo unamtizama hapo, lakini ana matatizo ya kisihiri, amelala kitandani, umemaliza India, maprofesa wote wamemtibu, lakini bado tatizo halionekani. Una mtoto wako amepatwa na uchawi, kusoma hataki tena. Uko Marekani umepatwa na uchawi, huna maisha tena, ndoa zote unaachwa. Uko Katari, uko Ulaya, katika nchi mbalimbali, huna maisha, hujapata vibali vya kuishi, kila siku ukaenda kuomba kazi unafukuzwa, watoto hawakutaki, wewe mwenyewe umeachwa katika njia mbalimbali, kwa sababu tayari imradhun ila firashiha, wanataka kukuendekeza wewe, wakukuelekeza ukalale katika kitanda. Waqad yakuna mardhatun sababa fi qatlahu, na wakati mwingine sababu ya maradhi ya kichawi yanaweza kusababisha wewe ikawa ni sababu ya kuondoka duniani. Tunajua kullu nafsin dhaikatul maut, sawa, kila nafsi itaonja nini? Mauti. Lakini unaweza kupigwa sihiri kubwa katika mwili wako, ikakujaa katika mwili, ikaingia ile sihiri ikasababisha wewe kupata maradhi makubwa, fi jununin, ukaweza kuwa chizi. Wakati mwingine mtu anapigwa uchawi anakuwa junun, si chizi kabisa, wanahwa na vitu vingine. Unaweza kuumwa tumbo likavimba, ukapasuliwa. Kama wanawake anaweza kapigwa sihiri akawa hatamani kuolewa, au mwanamume hatamani kuoa, au mwanamke akapigwa sihiri akaingia katika ndoa lakini ikawa hawezi kuzaa sababu alifungwa kwa uchawi. Au mwanamume vile vile anaweza kuingia katika ndoa akawa hawezi kupata watoto, sperm zake ikawa kila wakitoka wakirusha kule inaharibika mimba. Au mwanamke akawa tumboni mwake mimba haikai, mimba miezi 6 miezi 8, mtoto anataka kujifungua, mtoto anakufa. Kwa sababu gani? Sababu kubwa ni amepigwa sihiri, amepigwa uchawi katika njia mbalimbali. Annahu, akasema tena shekhe, kad yakuna sababa fi tarqihi munzilatin wa usratihi au baitihi wa tasahu al-ardhi firasha. Wakati mwingine uchawi unaweza kusababisha fi tarqihi munzilati, mtu kuweza kuacha nyumba yake. Mtu anaweza kutoka akakimbia katika nyumba yake, katika makazi yake kabisa. Kwa mfano, una familia yako, umeoa, una watoto, basi baba akaiacha familia akakimbia, akaenda kwa mwanamke mwingine aliyemvuta kwa siri, akaenda akaishi huko miaka 5 miaka 6. Mkawa mnampigia simu hamumpata, lakini mnajua kwamba yuko na mtu anaishi naye, lakini kumbe yule mtu aliyokuwa anaishi naye amemvuta kwa uchawi, amemuingizia mambo kwamba hajitambui. Sawa eh? Wa usratihi, wakati mwingine hata usratun taarifu ashabi, familia hizi, mtu ana familia yake ameishi vizuri tu, lakini akaiacha familia yake akakimbia, kwamba mtoto labda anasoma akaacha masomo akakimbia na familia yake, kumbe ikawa kapigwa labda sihiri, sihiri ile ikamsababishia akaweza kukimbia katika familia akaiacha, akaenda kuishi mbali katika mazingira ambayo ya kutatanisha kabisa, mazingira mabaya. Akawa anapigiwa simu, wewe mbona umekimbia nyumbani, rudi huku. Ah, mimi siwezi kurudi, najisikia tu ni bora mimi nikae huku. Yani namna hiyo, baba na mama na familia ikasambaratika wote. Na wakati mwingine usratun, labda nyie ndugu, watoto wa shangazi, wa mjomba, wa kaka, ndugu, baba moja mama mmoja, ikawa uchawi ni sababu ya kukufarikanisheni nyie, mkawa mnagombana kila siku, hamwezi kukaa chungu kimoja, na nyie ni ndugu wa baba mmoja mama mmoja, lakini kuna mtu kumbe alifanya sihiri tafriqan ya kukufarikisheni nyinyi ili msielewane, basi ikawa tena tayari hapo hamna maisha marefu, kwa sababu tayari mnagombana lakini hamjijui kwa sababu mmefanyiwa hiyo sihiri. Sawa eh? Takhallaka fi usratin wa tasihu al-ardi was-samaa uthbatin wal mashawiri mathwahu, Na hata mashauri, wal mashauri mathahu, mnaweza mkashauriana kitu katika familia, basi ikawa kile kitu hakifikii mwafaka, kwa sababu tayari kuna adui ambaye anawatizama pale, pengine iko pale pale, anasema hapana, mimi mashauri yote ya familia hii mimi ndo nitaamua, kwa hiyo mimi ndo naipiga hii familia wasielewane. Kwa hiyo ni moja katika sababu ya uadui wa kichawi. Lakini an yuudhi ila al-adawata al-asraba fatajid anna al-adawata taquma baina az-zawaj wa zawjatihi. Lakini wakati mwingine sihiri inakuja kuleta uadui baina ya mke na mume, baina ya nani? Mke na mume. Hawa wameoana kwa mapenzi, wamependana katika mapenzi ya aina mbalimbali, lakini kuna uadui ambao unaingia baina yao, wanachukiana, hawapendani. Mwanamke analala kitanda chengine, hataki kulala na mumewe, mume hataki kumpenda mume, hawapendani, ngumi kila siku wanapigana. Kumbe wajitafakari hawa. Sheikh anasema huenda kuna jambo lingine la kichawi linaweza kukiingia hapo, sababu ni hatari sihiri, ndio hatari yenyewe fil fardi, katika mwili wa binadamu. Huenda ikawa kuna jambo la kichawi hapa linaingia. Ala antiqabil asbab, wanagombana bila ya sababu, sawa. Wabithani yuudhi ila imaslafiga au hajaraha ala dhurubi nahal, vipigo vinakuwa havichelewi muda, yani ngumi mtu katika ile ndoa kwa sababu ya uchawi. Lakini akasema an yakuna yudi fi fashlu talibu fi durusatihi, lakini uchawi hatari yake nyingine unaweza kumharibia at-talibu fi durusatihi, yule anayesoma katika masomo yake. Unasoma wewe chuo kikuu, unasomea degree, unasomea PhD, unasomea master na elimu mbalimbali, lakini kwa uperform vizuri shule, kila siku wewe una score, unasema vijana unapigwa disco, unarudishwa katika masomo yako. Uko form 4 wewe utakufanya mtihani, unaumwa kichwa, umeingia kwenye chumba cha mtihani, mtoto wako ameingia katika chumba cha mtihani, haelewi anafanya mtihani wa aina gani. Amemaliza form 6 anaingia chuo, kila siku anafeli. Sawa, mtoto vile vile hata mdogo darasa la 7, darasa la 4, kuna watu hawana imani katika masala haya ya kichawi, wameingia katika uchawi kwa kuwatesa watu, kuwafanyia watu vituko. Kwa hiyo mtoto yule anakuwa kila siku haelewi shule, unajitahidi kumpeleka matuition, kumtafutia mwalimu amsomeshe katika njia mbalimbali, lakini subhanallah, kumbe amehusudiwa na watu wa usiku. Mtoto yule usiku anatafuna meno, mtoto yule usiku anapiga makelele, mtoto yule usiku halali kwa raha, mtoto yule usiku anahangaika kitandani, baba unamuona au mama unamuona. Hizi ni dalili katika hatari kwamba huyu mtu ameathirika katika masala haya ya uchawi. Sawa, masala haya ya uchawi. Wasami'na anhu faba'dhu an yakuna talibi nunajiga fi durusati. Kwa hiyo watu wengi wataona yule mtoto labda hana adabu, hataki kusoma, kumbe nyuma kuna vitu vibaya ambavyo vimempata yule mtoto vya kichawi. Kwa hiyo mzazi hapa anatakiwa asimame imara. Ndio maana nikasema unaweza kumleta mtoto wako hapa Kigamboni biidhnillahi tabaraka taala, tukamfanyia dua, tukamwombea dua. Ikiwa ana sihri, basi kuna ibtalu sihri, dua ya kubatilisha uchawi. Dua hii anasomewa kwa muda wa siku 3, halafu anapewa kombe maalum, anapewa na mafusho, anapewa na dawa maalum, anaambiwa mzazi, basi hizi kazitumie biduni shirkia, hakuna shirki. Ukija ofisini kwetu hapa zaidi utakuta vitabu, utaingia chumbani utakuta vitabu. Basi tunafanya dua sahihiyatu allamia arruqyatu sharia ma latfu lahum qarbun, yule ambaye amefanywa husda na uchawi kama huu na mitihani kama tunamfanyia visomo vya aina mbalimbali. Kwa hiyo asababu talibu fi dirasatihi, sababu ya mtu kuharibikiwa katika masomo vile vile inawezekana ikawa ni uchawi katika njia mbalimbali. Kama raaina, kama tulivyoyaona, an yatahawwal ila talibi fashkala lihilafi lahu durusatun bisababi dhalika, kwamba baadaye masomo yanakwenda yanakwenda mwisho haelewi kabisa. Annahu yuuddi bil insan, lakini hatari nyingine ya uchawi, yuuddi fil insani, inamfanya mwanadamu idha alwaqa'a fil mahaturati ash-shar'iyyah kadhihab al-kahina wal arrafat lin-nadhari fi shakwati min ta'ammuli yu'ammaraha. Mara nyingi uchawi una athari kwa sababu yule mchawi anachukua jina lako wewe katika herufi za aina mbalimbali, analichanganya alafu anakuzibia, anakupiga ikidi kifungo yaumul khairi wa sharri, zile siku zako za khairi anaangalia kwamba huyu siku ya khairi ni siku yake fulani, kwa hiyo anakupiga shari, na zile siku za shari ndio anakumiminia. Nitakuja kueleza katika mada nyingine Hizi siku za majina na saa zinapatikana vipi katika kumdhuru binadamu, ili mradi wewe ujifanyie kinga ya aina mbalimbali katika vipindi vyetu. Cha msingi tu usisahau kusubscribe channel yetu hii ya Nuru Cinema ili uweze kujua athari za uchawi hizi na jinsi gani ya kujitatua kwa uwezo wa Allah. Lakini vile vile nasisitiza usisahau kupiga simu kwa namba ya 0714657173 ili kuweza kufika hapa Kigamboni na kufika kule Vikindu Magogo Matatu. Chagua kwa namna ya vile ambavyo wewe unaona urahisi wako ni upi kuja Kigamboni hapa. Hata kwa wale ambao wanafanya kazi, kwa mfano labda unaingia kazini asubuhi unatoka saa 10 au saa 11, unataka kuniona mimi, basi huo huo saa 11 unaweza ukaja hapa, tutafanya dua mwisho mpaka saa 3 usiku. Ina maana muda wote ule inshallah unakuja, tunakusikiliza, tunafanya dua kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kujalia. Lakini vile vile harakati zinaendelea pale Vikindu. Kwa hiyo hiyo almuharramati shar'i wal irafa katika njia za aina mbalimbali. Lakini vile vile bi amri as-sihr inma bishirki, kwa sababu sihri ni uchawi. Wa ya'muruhu, na unaamrishwa ule uchawi bidabhul jinni, kwa sababu wanatumia majini na kuwalisha majini. Yani jambo lote la uchawi lazima itumike damu, damu ya aina mbalimbali, ili mradi wewe uweze kurogwa, kufanywa hivyo vitu vya kichawi. Wa hakadha kulla min ashirki akbar, na haya yote ni mambo ya kishirikina makubwa kabisa ambayo anayafanya yule mchawi ili mradi kuyaharibu maisha yako. Innahu yuaddi ila kathratul wasiwasi, lakini uchawi unaleta wasiwasi mwingi katika moyo wa mtu. Mtu ambaye amefanya uchawi anakuwa hatulii, yuko hivi tu kila wakati wasiwasi. Anakoga mara mbili, anakoga mara tatu, mara kae hapa, mara kae hapa, ikiingia usiku anaogopa kulala. Yani alkathratul waswasi fi hayatihi alfardu, katika maisha yake yote yeye ni anaitwa mtu mwenye wasiwasi. Kama hujawahi kusikia fulani bana, mtu ana wasiwasi sana, yani wasiwasi wasiwasi. Hata wewe upo katika ndoa, labda uko Ulaya, uko katika, una wasiwasi sana, unahisi kama kuna mtu anakufuata nyuma, yani kuna wasiwasi ambao unakuingia fi hayati, katika wasiwasi, imma ibadatihi au katika ibada. Kwa mfano unafanya ibada, unaswali, umeswali Allahu akbar, wajahtu wajhiya lilladhi fatara samawati wal ardi, husomi sura alhamdu wala nini, yani ibada zinakupita. Yule jini au yule mchawi au yule uchawi uliofuata kufuatilia unakusababishia mpaka ile ibada yako sasa hufanyi vizuri. Na wakati mwingine hata swala zitakuwa zinakupita, sema nitaswali baadaye, ile nitaswali baadaye, huswali. Sasa na wachawi wanajua huyo asiposwali, akiwa hafanyi dua, hafanyi adhkari, ni wepesi sisi kufanya nini? Kumshambulia. Kwa hiyo wanazidisha yale mashambulizi kuupiga wewe katika maisha yako ya moja kwa moja, wanazidisha mashambulizi kabisa, kwa sababu huna ibada. Yastaqimu linsani hali wa lihadha lahu bali. Muislamu anatakiwa aombe dua, Muislamu anatakiwa afanye ibada, asome adhkari, ili mradi kwamba aweze kuondokana na mitihani. Lakini ikiwa wamekupiga wachawi, basi hata ibada, hata msikiti utaukimbia, yani unaona hauna thamani, sababu tayari walishaweka rada zao zile, washaweka makombora yao kwa sababu ya uchawi. Kwa hiyo insha Allah biidhnillahi tabaraka wa taala, sizungumzii mengi sana, cha msingi haya yote ni athari katika athari za mtu ambaye amefanywa uchawi. Cha msingi nakwambia haya ili uweze kufika hapa Kigamboni kwa fundi baskeli au tunasema mageti mawili, kwa uwezo wa Allah tukufanyie dua mbalimbali. Kama nilivyosema, Alhamisi hii na Ijumaa nitakuwa nina dua maalum kwa watu ambao wana matatizo ya kirohani na watu ambao wana mitihani maalum kama hii ya kichawi. Tutawasomea dua inaitwa Ibtalu Sihri, dua ya kuondosha uchawi. Cha msingi wewe ufike na familia yako, ufike na wewe mwenyewe, ili mradi tuweze kujua tutakusaidia vipi, na insha Allah kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe ambaye ni mtu mpya katika channel yetu ya Nuru Cinema, subscribe channel yetu, vipindi vinakuja kwa mfululizo. Tumerudi tena kwa kishindo kwa kuwaeleza watu ili mradi wajitibu kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Namba yetu ya simu inapita hapo 0714657173. Wewe ambaye upo katika nchi mbalimbali, uko Ulaya na nchi mbalimbali, unataka kufanywa dua, basi insha Allah tunakufanyia dua. Njoo WhatsApp, niambie shekhe, nimeona lakini mimi na dalili hizo, nafanyaje? Nitakupa taratibu za kufanya biidhnillahi tabaraka taala, na insha Allah tunakukaribisha Kigamboni. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh Salum Damba, tabarakallahu lana bisaada, Mungu atupe msaada mkubwa. Wa nahnu aludhma, sisi tuna nguvu kwa uwezo wa Allah liibtalu sihri, kubatilisha uchawi kwa njia zilizokuwa sahihi kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala.